Nataka aje.
Lakini afande, kile chakula kilivyoletwa mimi nilikionja na inasadikika kile chakula kiliwekewa sumu, na ndio maana mpaka wale wafungwa wote wamekufa.
Nataka kazi hii ifanyike mara moja. Umenisikia?
Sawa.
Umesikia? Ndio afande.
Sasa mimi nahitaji kurudi tu kijijini. Hakuna la ziada. Kuhusu mambo ya vikoba kule mtamaliza tu wenyewe. Kitakachobaki mtanitumia pesa yangu jamani, kwa elini mimi naondoka.
Kulikoni?
Ndugu yangu, niache Shazma alionikuta mwenzio. Huyu mwanaume ana miezi 3. Sijamtia macho. Wanyonyo. Hata jasho lake sijalisikia. Ukisema uende kazini kwake, hata ushirikiano hakuna. Haya, nafanyaje mimi tena kama sio kujitoa? Nimeshindwa jamani, acheni tu niondoke. Siwezi.
Ishi hapo hapo. Mume wako si askari?
Ndio najua kama askari.
Kwa hilo ndo la kufanya uondoke?
Wewe. Yaani sijielewi ni wa jinsia gani.
Acha kutuchekesha. Jinsia gani si ya kiume? Hivi nafikiri tatizo ni kulikimbia. Tatizo ni kulisolve.
Shazma, niache mwenzio. Yaani ungejua mpaka imefikia hatua hii na kuita wewe udugu wangu, ujue nishakuwa. Nishafeli kitambo. Yaani hakuna jinsi. Siwezi kuwamaliza wote.
Haya, si ngoja tuondoke.
Inspector Govinda, nakusikiliza.
Mimi leo nimekuja hapa ni masuala moja. Nataka kuongea.
Jambo gani?
Naona huku mbele tunakoelekea kuna matatizo au tatizo litatokea.
Changamoto gani sasa? Mbona kila kitu tulishamaliza?
Unamkumbuka ule binti aliyeleta chakula cha sumu pale katika kituo cha polisi
Namkumbuka.
na wale mahabusu wote wakafa?
Ya.
Kuna askari mwenzangu aliyepokea chakula, anamkumbuka vizuri sana yule dada, na alisema mbele yangu popote atakapomuona anamkumbuka, anamjua. Kwa maana hiyo yule binti anatafutwa. Angalizo, atakapokamatwa, unajua sisi polisi tunatesa sana, tuna adhabu kali sana. Wataminya, wewe utatajwa na mimi pia nitatajwa. Hapo ndio tunaingia sasa matatizo.
Hapo kweli tutakuwa matatizo. Sasa tunafanyaje? Kama huyu askari anataka pesa, basi tumpe pesa, mchezo ishe.
Kwa hili pesa sio issue.
Sasa tunafanyaje?
Kama kungekuwa kuna uwezekano wa yule binti kutoroshwa, kusafirishwa mbali nje ya nchi,
Una akili sana Inspector Govinda. Kuhusu swala la kumsafirisha tu, hilo mbona swala dogo sana. Ha? Kwa tente?
Mimi nitashughulikia swala hilo.
Okay.
Hilo nitalishughulikia.
Sawa. Mimi sina la ziada. Tutawasiliana hata kwa simu kunipa mrejesho umefikia wapi kuhusu swala hilo.
Okay, sawa. Inspector Govinda, hebu keti kidogo. Kuna jambo nilisahau kukwambia.
Jambo gani?
Sasa hivi nimepata kikosi kingine, yani nina vijana wapya tena mahiri kulikoni wale wapuuzi.
Unamaanisha nini?
Namaanisha kwamba Mr. Tenten sasa nina kikosi mahiri, kikosi cha maangamizi.
Unamaanisha nini sasa?
Nilikuwa tu nahitaji ushirikiano wako kwa sababu mimi naamini kwamba wewe ni team Tenten. Kwa hiyo tushirikiane katika jambo hilo, na nilipo upo, ni hivyo tu. Sawa?
Nimekusikia. Lakini tusubiri kwanza ili fukufuku itakapoisha. Tutatue hili kwanza. Haya mengine yatafuata.
Basi sawa, lazima nikakuruhusu.
Basi tutawasiliana kwa simu kunipa mrejesho umefikia wapi. Tulie hivyo hivyo. Sikiliza. Sina ugomvi na wewe shemeji, sina ugomvi na huyu mtoto. Mumeo si ndio anajifanya kanywa maji ya bendera Tanzania? Mumeo si ndio anajifanya kanywa maji ya bendera ya Tanzania? Sasa sikia. Nitakupasua kichwa sasa hivi. Naondoka na huyu mtoto. Mumeo atajua atamfuata wapi.
Shemeji.
Tulia. Nitakupasua kichwa. Nitakumwaga ubongo sasa hivi. Nitakupasua kichwa, tulia. Sina ugomvi na wewe, sina ugomvi na huyu mtoto. Sasa mumeo si ndio alifanya kanywa maji ya bendera ya Tanzania? Atajua atamfuata wapi mtoto. Na kuomba shemeji, tulia, sina ugomvi na wewe. Sitaki kuongea tena. Amka.
Shemeji.
Tulia.
Shemeji, shemeji mwanangu, shemeji. Shemeji mwanangu, shemeji. Shemeji mwanangu.
Itabidi tuwe makini. Na siku utashuhudia maiti yako au utashuhudia maiti yangu.
Ni kweli afande, watu wanazidi kufa sana mtaani, na haya yote haya toka atoroke Govinda, vifo vingi vinazidi kuongezeka, hususan maaskari wetu. Watu mtoto.
Mwanangu mimi. Namtaka mwanangu mimi. Namtaka mwanangu mume wangu, namtaka mwanangu, usishike mimi, namtaka mwanangu mimi.
Okay, nimekuelewa.
Namtaka mwanangu. Ninachomtaka ni mwanangu, namtaka mwanangu mimi, namtaka mwanangu, namtaka mwanangu.
Hebu njoo tukae kwanza. Njoo. Njoo. Sikia, nisikilize, nisikilize, nisikilize.
Namtaka mwanangu mimi, namtaka mwanangu. Sio kuchukua wewe, namtaka mwanangu, namtaka. Namtaka mwanangu mume wangu, namtaka mwanangu.
Tulia basi, tulia. Imekuwaje kwanza? Kamchukuliwa na nani? Eh? Niambie, kachukuliwa na nani?
Namtaka mwanangu.
Kachukuliwa na nani?
Afande Govinda.
Govinda?
Amemchukua mwanangu ndio. Kachukuliwa na Afande Govinda. Namtaka mwanangu mimi. Mimi namtaka mwanangu, namtaka mwanangu, namtaka mwanangu. Namtaka mwanangu mimi, mwanangu mume wangu.
Sikilize.
Namtaka mwanangu mimi. Namtaka mwanangu
Narudi sasa hivi, narudi. Subiri.
Wifi, wifi mwanangu, wifi mwanangu.
Basi.
Wifi mwanangu amechukuliwa.
Njoo kae kwanza.
Wifi mwanangu mimi amechukuliwa. Wifi mwanangu amechukuliwa.
Wifi. Nyamaza basi, unaona umeenda kumfuata.
Wifi mwanangu amemchukua.
Nani kamchukua?
Wanamchukua mama na Govinda amemchukua mwanangu. Mimi.
Govinda?
Mama
Sikusema mimi, unaona sasa?
ofisi maugomvi hao wanamchukua mwanangu. Mwanangu mimi anakosa gani? Mwambie kaka yako mimi mdogo wako namtaka mwanangu mimi, namtaka mwanangu amchukue. Namtaka mwanangu.
Basi basi.
Namtaka mwanangu.
Wamemfuata, subiri basi. Basi wifi yangu.
Namtaka mwanangu mimi.
Basi.
Wewe namtaka mwanangu.
Nilisema mimi hapa, yani nilishasema Govinda.
Wewe namtaka mwanangu, yule ni mwanangu mimi.
Basi basi.
Namtaka mwanangu mimi, sitaki, namtaka mwanangu. Nachotaka ni mwanangu mimi.
Nisikilize sasa.
Nachotaka ni mwanangu.
Si unaona wamemfuata? Tulia basi wifi. Eh?
Tulia kama maji mtungini. Sina ugomvi na huyu mtoto malaika wa Mungu. Ni wewe unajifanya umekunywa maji ya bendera ya Tanzania. Uliliaini jina langu mautini na kulifunika jina langu kwa aibu. Sasa ni mimi na wewe. Umwokoe mwanao, ujiokoe na wewe.